Fupi ni kwamba darasa letu Disemba hii tutajifunza habari ya miti. Tutajifunza habari ya miti. Tutajifunza habari ya Edeni, tutajifunza habari ya Adam, tutajifunza habari ya Eva. Tutajifunza namna za Mungu anavyowaza, anavyoenda. Kuna siri kubwa sana kwenye haya maneno Mungu alizungumza. Unajua dunia ilianza kama hivyo. Ukianza kujifunza tu habari ya dunia ilikuwaje, nasema hapo mwanzo palikuwepo mbingu, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Afu anatoa hadithi nyingine ndefu, afu anaanza sijui ilikuwaje vitu lakini ukisikiliza haraka haraka utahisi kwamba ndivyo hasa ilivyokuwa, ila na kwamba sivyo tu ndio hasa ilivyokuwa, na kwamba hivi vitu vilikuwa vinaandikwa as it is happening, kama ilivyokuwa inatokea. Yaani kwamba leo amezaliwa fulani, inaandikwa amezaliwa, kesho yake akanywa uji, ameandikwa akanywa uji, akaenda, akaenda, yani kila kitu alichokuwa anafanya kaandikwa. Lakini katika dunia haikuwa hivyo. Dunia ilifanywa, miaka imepita mingi ajabu. Utaona kwamba kuanzia Adamu sijui nani sijui nani, mnaandikwa vinaandikwa vinaandikwa, mpaka anakuja mtu mmoja anakuja kuandika habari hizi ambazo leo tunazisoma, anaitwa Musa. Ni miaka mingapi imeshapita? Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo vyote viliandikwa katika ufunuo. Katika ufunuo. Musa akapewa ufunuo kwamba hapo mwanzo palikuwepo mbingu na Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ikiwa tena utupu na vitu kama hivyo. Mungu akasema vitu hivyo, ikiwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Ukiangalia alipozungumza hizo habari ni chapter mbingu kuumbwa nini kila kitu mpaka kila kitu kimekuwa sawa. Ni karatasi kama 3-4 tu, si ndio? Lakini imagine kulikuwa kumeshapita miaka mingapi? Hiyo miaka yote mingapi? Haiwezi kuwa karatasi 3 4. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu aliamua kutoa tu summary ya kilichojiri. Summary tu ya kilichojiri. Summary sio full thing. Anaposema muktasari. Sababu leo hili ni somo technical, yani ni somo la kiufundi sana. Ni somo ambalo, yani tuseme ni kitu ambacho kimebeba msingi wote. Ni kitu ambacho kimebeba msingi wote wa hichi kitabu. Kipo hapo. Yaani usipoelewa hapo inakula kwako. Yaani inakula kwako kwenye kila kitu. Kila kitu inakula kwako. Basically leo nataka tuzungumze kuhusu, sijui niite nini? Niite bustani au? Nikiita bustani inaweza kuleta maana. Kwa sababu mzee pale ameongelea kuhusu miti. Lakini hii miti iko katika nini? Katika bustani. Akasema Mungu akafanyiza miti, na alipofanyiza miti akamzungumzisha mwanadamu kuhusu miti. Akamzungumzisha mwanadamu kuhusu miti. Akamwambia miti yote waweza kufanya nini? Kula. Mimi na I don't know, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kuna mahala atatupeleka. Sijui sana. Lakini kuna mahala atatupeleka. Sijui sana, kuna mahala atatupeleka. Tuanze tu hapa. Tuanze tu hapa. Mimi waga naamini mwisho wa siku tunaweza tukaandika hii lote. Tukuanzia hapa tu. Miti yote.
Waweza kula. Na tutajifunza pole pole sana kwenye hichi kitu. Pole pole sana. Miti yote ya kuweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa nini? Mema na mabaya. Anasema umti no. Si ndivyo? Miti yote kula, lakini mti wa mema na mabaya no. Sawa? Hebu moja nifunulie pale kwenye hiyo hadithi Mwanzo. Pastor Marco, naomba nisomee pale Mwanzo. Mwanzo 2 hapo chini.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wake. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mfano, kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki.
Hapo tunataka tuanze kusikilizana.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden.
Ngoja uone. Ngoja uone. Nataka tuchore kitu fulani tu. Yaani kila kitu unachokisikia kiweke kwenye mchoro ili kikupe picha vizuri. Nataka nichukulie hii ni Eden. Sawa? Nimechora kitu fulani, mimi sijui ikoje, ilikuwaje sijui. Mwisho wa siku utajua ni kitu gani. Ila sasa hivi tukipe tu mchoro fulani. Bwana Mungu akachipusha, akafanya bustani, si ndio anavyosema?
Bustani upande wa mashariki.
Upande wa
Mashariki wa Eden.
aha, hapa north direction yetu ni hii hapa. Si ndio? Kwa hiyo south yetu itakuwa hapa, si ndio? Kwa hiyo east, west, sawa. Kwa hiyo bustani ikawekwa wapi? Hivi mmeelewa ninachosema? Upande wa mashariki mwa Eden. Kuna kitu kinaitwa Eden. Hello? Kuna kitu kinaitwa Eden. Huko mbele tutakuja kujua ni kitu gani. Ila sasa hivi tukiweke tu kwamba kuna kitu kinaitwa Eden. Mungu akatengeneza bustani akaiweka upande wa mashariki mwa Eden. Tuchukulie Eden inaweza kuwa mkoa au nchi au wilaya, vyovyote itakavyokuwa. Lakini akachukua akaweka bustani upande wa mashariki. Endelea. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Kusoma.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Hello? Mungu akamfanya kitu kinaitwa mtu.
Sawa. Huyu mtu akamchukua akampeleka akamuweka kwenye hiyo bustani. Yaani amemfanya wapi mimi sijui. Ila baada ya kumfanya akamchukua akaenda akamuweka kwenye hiyo bustani ya Eden. Endelea kusoma.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika.
Ardhi ya wapi hiyo? Ya bustani iliyoko mashariki mwa Eden. Hii bustani haitwi Eden, ila inaweza ukaita bustani ya Eden kwa sababu ipo Eden, imewekwa mashariki mwa Eden, lakini yenyewe haitwi Eden. Tutajua huko mbele Eden ni kitu gani. Sawa. Alafu katika hii Edeni akachipusha nini? Kila mti unaotamanika kwa macho,
Na kufaa kuliwa.
Unaotamanika kwa macho,
Kwa macho, na kufaa kuliwa.
Kufaa
Na kufaa kwa kuliwa.
Kuliwa. Sawa? Kila kitu kinachotamanisha kwa macho na kufaa kufanya nini? Hii ni miti iliyoko hapa. Endelea.
Na mti wa uzima katika bustani, katikati ya bustani.
Katikati. Mti wa uzima katikati
Ya bustani.
Halo? Tunachukulia huu ni mti wa nini?
Wa uzima.
Alafu endelea.
Katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Okay. Ndugu yetu pale swali lake lilikuja, mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliwekwa, lakini haujulikani uliwekwa wapi. Ila ukisoma vizuri hapo ameanza anasema na mti wa uzima katikati. Katikati ya nini? Ya bustani. Kabla hajafanya full stop akasema na. Sijui kama sentence iko hivyo. Sijui kama sentence iko hivyo. Manake alikuweka neno na, manake ni nini? Akiweka neno na, manake ni nini? Manake ni kwamba sentensi ya kwanza ina uhusiano na sentensi ya pili. Kwa hiyo position, hello? Position ya mti wa uzima na position ya mti wa mema na mabaya ni moja. Na miti imepandwa mingi, lakini hii miti miwili imewekwa katikati ya bustani. Alafu akafanya nini?
Ukatoka mto katika Edeni.
Ukatoka mto katika Edeni. Tumechora hapa. Sawa. Tumesema hii ni nini? Ni Edeni, sawa. Ukatoka mto katika Edeni, unafanya nini huo mto?
Na kuutilia bustani maji.
Na kuutilia bustani.
Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Okay, it doesn't matter. Tusiende huko kwenye kugawanyika. Hivyo vitu vingine tutajifunza siku nyingine. Ni deep, vitu deep sana. Ila kutoka Eden, tuchukulie kwamba hii ni Eden, huu ni mto. Sawa? Huu mto kutoka Eden ukawa unapeleka maji wapi? Mto ulikuwa unatoka Eden unapeleka maji wapi? Bustanini. Unaona kitu hichi. Unaona kama vile hakina maana mpaka sasa hivi, ila kuna mahala utakiona anazungumza vitu gani. Hivi ndio vitu Mungu alivyofanya. Na hii miti akaifanya. Alafu akamchukua huyu mtu akamweka hapa katikati. Na akaweka katika hii bustani. Na katika hii bustani ambayo ni bustani ipo katika Edeni, akaweka miti kila namna ambayo inatamanika kwa macho na inafaa kuliwa. Na katikati ya ile bustani kuna mti wa ujuzi wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na nini. Anaposema habari ya mti wa uzima, manake ni mti wa ujuzi, mti wa ujuzi wa nini? Wa uzima. Na anaposema mti wa ujuzi wa mema na mabaya, manake ni mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya.
Kwa hivyo vitu vyote kaviweka. Alafu Mungu anamwambia mwanadamu, anamwambia miti yote niliyoweka hapa ambayo inatamanisha kwa macho na ukiangalia inafaa kuliwa, waweza kula, isipokuwa mti mmoja tu. Hello? Isipokuwa mti mmoja tu ambao haruhusiwi kula. Na huo mti ni mti wa nini? Wa mema na nini? Haruhusiwi kula wa mti wa mema na mabaya, ila anaruhusiwa kula miti yote ikiwepo na mti wa uzima. Sasa Mungu anaongea nini? Anaongea vitu gani? Habari ya miti. Miti ni nini? Kwa nini aongee miti? Kwa nini amchukue mtu amweke kwenye miti? Kwa nini iwepo miti mingi afu kuna mti wa uzima, afu kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Alafu kaa chini tu tafakari. Kaa chini tu tafakari kwamba uko mti mmoja mtu akila. Yaani nikizungumzia mti maana yake mtu hali mti. Mtu anakula nini? Kwenye mti mtu anakula nini? Mtu anakula nini? Tunda. Mtu anakula tunda kutoka kwenye mti. Sawa? Sasa imagine tu, yani weka tu kwenye imagination zako, kwenye kutafakari kwako, kwenye kuangalia hili jambo kwa kina. Kuna kitu kinaitwa tunda ambacho hilo tunda sijui ni tunda gani, lakini linaitwa tunda la ujuzi wa mema na nini? Mabaya. Imagine kwamba eti mimi nikila tu hili tunda najua. Nikila tu hili tunda najua kuhusu mema yote. Umeshawahi kutafakari kwamba ukila tu tunda unajua kuhusu mema yote? Ukila tu, umechukua tu tunda umekula, ukimeza tu nani, unapata ujuzi wa kujua mema yote. Alafu ukila tu tunda hilo unapata ujuzi wa kujua mabaya yote. Umeshawahi kutafakari mti wa namna hiyo? Imagine huu mti ungekuwa ni kweli upo. Huu mti ungekuwa unauzwa pesa ngapi? Imagine mtu yuko pale sokoni anasema, haya wale wanaotaka mti wa mema na mabaya uko hapa, ukila huu mti. Tena ukikutana na wale ambao wanaongeaga kwenye wanaweka masokoni speaker yao afu wanaongea kwa haraka haraka. Ushakutana nao? Afu anaanza kukupigia debe kuhusu huo mti kwamba ukila huu mti utajua mema yote. Wewe unahitaji kujua mema. Wewe unahitaji kujua mema. Najua mabaya mengi yameshakupata, lakini sasa mema yanakujia, mema yanakujia. Ukila tu mti utayajua mema yote. Pita hapa uchukue najua hata piga debe kuhusu mabaya, ila atapiga debe kuhusu mema. Hebu imagine huo mti utauzaje? Hebu imagine huo mti utakapouza. Ha? Utauza mno, yani utauza mpaka ushangae. Yani kwamba wewe imagine, hebu angalia, ngoja nikwambie. Ukienda kwenye vyuo huko kwenye nini, watu wanalipa mamilioni ya pesa. Wanachotaka kufanya ni nini? Wanachotaka kupata pale ni nini? Kujua ujuzi fulani. Sasa ukiwa na mti ukila, unajua kuhusu mema yote. Yani kila aina jema unalolijua duniani wewe unalijua. Yaani umeshamaliza. Yaani hakuna jema moja ambalo wewe utakuwa ulijui. Yaani maana yake wewe ni mtaalamu wa mema yote. Lakini pia ukila huu mti, ile tunda ukila vile vile unajua habari ya mabaya yote. Imagine ile tu kujua kupata ujuzi tu wa kujua mabaya yote. Yaani jambo tu ukiliangalia unasema hilo baya. Hebu imagine huo mti ungeuza kiasi gani? Dunia nzima kila mtu angekuwa na huo mti. Jinsi unavyo hivi ngoja nikwambie, unapata kitu anachokisema, yani mti unaotamanika kwa macho. Hivi umeshapata kusikia hivyo tunavyokupigia debe huu mti? Sikiliza macho yako yanavyoutamani. Sikiliza tu macho yako yanavyoutamani. Sikiliza macho yako na mdomo wako unavyotamani kula huo mti, kula hilo tunda. Imagine. Ndio maneno anayosema kwamba mti ambao unatamana kwa matunda ambayo yanatamanika kwa macho na kufaa kuliwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akila moja kwa moja anakuwa na ujuzi wote wa mema, na mtu akila anakuwa tayari na ujuzi wote wa mabaya. Imagine. Alafu imagine hapo hapo kuna mti mwingine Ambao ukiula, ni sijui bwana kama mnanielewa vizuri. Kuna mti mwingine upo pamoja na mti wa mema na mabaya ambao ukiula tu huo mti unakuwa na ujuzi wa nini? Ujuzi wa nini? Wa uzima. We imagine unatafuta ujuzi wa uzima, ukila tu hilo tunda unakuwa na uzima. Umeshawahi kutafakari? Umeshawahi kutafakari kwamba kuna mti ukila, kuna tunda lake ukila tu unakuwa na uzima, unakuwa na ujuzi wa uzima, ambalo ni tunda, ambalo ni mti ambao Mungu aliufanya na akaweka katika bustani ambayo iko mashariki mwa Edeni. Afu akamwambia mwanadamu, unaweza kula matunda yote isipokuwa huu wa mema na mabaya, huu ndio usile, ila wa uzima kula na mengine yote na mengine kula. Sasa haya mengine sijui ni nini, lakini najua tu kuna mwingine amesema ni wa uzima, ila mengine ya mema na mabaya. Ila ya mema na mabaya ambia usile, hakika siku utakapokula. Hello? Hakika siku utakapofanya nini? Siku utakapokula itatokea nini? Kufa. Utafanya nini? Utakufa. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe, msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Siza Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Hii ni introduction. Hii ni introduction. Kwa hiyo mpaka hapo tumejifunza utambulisho kuhusu mti. Tumejifunza utambulisho kuhusu bustani na tumejifunza utambulisho kuhusu aina za mti. Tumejifunza kwamba katika aina za mti tuna wa uzima na tuna wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivi ni vitu tumejifunza. Lakini what is these trees? Hii miti ni kitu gani? Kwa nini iwe miti? Kwa nini iwe miti? Why miti? Kwa nini isiwe kitu kingine? Miti ni nini? Kwa nini Mungu alisema usile miti, kula miti, kula huu usile huu? Na kwa nini akaweka miti mingi na miti miwili akaidefine, miti mingine yote akaiacha kama ilivyo? Na hii miti mingine ambayo hajaidefine ni kitu gani? Ni kitu gani? Tunapoenda kujifunza hichi, kuna kitu fulani utaenda kugundua siku za mbele. Tutapoenda kujifunza katika hizi siku tatu tutakapojifunza, kuna kitu fulani utaenda kugundua. Kuna siku fulani mtu mmoja hapa amewahi kuja akauliza swali akasema, hivi Kaini aliomba alivyoua akasema Mungu nitie alama. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Mungu nitie ili iweje? Ili hao watakaoniona huko wasifanye nini? Wasinizuru. Kina nani wangemzuru? Tutakapojifunza hichi utakuja kukutana na hicho kitu. Kina nani wangemzuru? Kwa sasa hivi wewe utakiona kimetokea tu, afu utakiona ndio hichi tu, yani wala sitakwambia, wewe mwenyewe utakiona ndio hichi. Mti. Yesu Yesu alipokuja kuna maana fulani alizungumza hivyo vitu. Hebu tuanze kusoma Mathayo. Mathayo 7. Anza kusoma mstari wa 15. Mathayo 7 mstari wa 15. Tunaomba sauti kidogo tukusikie.
Mathayo 7 mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii
Wa uongo. Watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao.
Halo?
Hello?
Jihadharini na manabii
Wa uongo.
Manabii wa uongo. Jihadharini na manabii wa uongo ambao watafanya nini? Watakuja kwenu kwa nini?
Watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo.
Watu wanaowaijia, manabii wa uongo wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, wakati wao ni nini?
Mbwa mwitu wakali.
Mbwa
Mwitu wakali.
mwitu wakali. Mjihadhari na hawa watu ambao tumewaita ni manabii wa uongo, wakija kwenu wako kama kondoo, lakini ni mbwa mwitu wa nini? Wakali. Yaani maana yake nini? Wakija kwetu tukiwaangalia tunafanana nao. Tunafanana nao kwa jinsi gani? Jinsi wanavyoongea, tunavyozungumza, tunazungumza kama lugha moja. Wote tunajikuta tunasema nini? Wote tunajikuta tunasema nini? Wote tunajikuta tunasema nini? Kristo. Lakini tujihadhari na wao wanakuja, yani yoyote akija akiongea kuhusu Kristo ujue huyo ni kondoo. Halo? Lakini jihadharini sana na hao wakija, wanaweza wakaja wamevaa ngozi ya kondoo, wakaongea lugha ya nani? Ya kondoo. Wakaongea lugha ya kondoo, lakini sio kondoo. In fact ni nani? Mbwa mwitu. Mjihadhari nao sana hao jamaa. Kwa nini mjihadhari nao? Kwa nini mjihadhari nao? Mjihadhari nao. Lakini mtu anapokuambia, bwana, hiyo njia unavyopita ujihadhari, maana yake ufanyeje? Uwe makini. Maana yake ni kwamba akikwambia hiyo njia unayopita jihadhari kuna nyoka, maana yake ni kwamba lazima ujue dalili ya nyoka akiwa anatokea nini unatakiwa ukigundue kabla hajakufikia. Maana yake ni kama kuna majani lazima utaona nyasi zinafanya nini? Zinayumba. Unasema kwa hiyo unajihadhari bwana, uwe makini, uwe makini. Unasema huyo huyo huyo. Kwa nini? Unasema huyo ni nyoka. Kwa hiyo lazima ujue dalili za kumtambua kwamba huyo ni nyoka. Sasa huyo anapokuja anasema kwamba mjihadhari na hao manabii wa uongo, lazima kuna dalili zao. Dalili zao ni nini? Dalili zao ni nini? Matunda. Mtawatambua kwa nini? Amesema matunda ya nini?
Matunda yao.
Manabii wa uongo, watu ambao wanavaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Manabii wa uongo, watu ambao wanavaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Sasa nitajihadhari vipi? Kwa sababu lazima nijue najihadhari nao vipi. Anasema matunda watakayokuwa wanayatoa uyaangalie, ukiyaona tu utajua kabisa haya sio matunda halisi. Sijui kama mmenielewa ninachosema. Huo ni msemo wa Yesu. Anaongelea habari ya watu. Anaongea habari ya manabii. Anapoongea habari ya manabii, anapoongea habari ya manabii maana yake anaongea habari ya mtu. Lakini ghafla huyu mtu utamtambua vipi? Utamtambua kwa matunda. Imagine huyu mtu ana matunda. Ni mtu. Mtu manake ni binadamu. Ni binadamu, lakini ana nini? Ana matunda. Kuna mahala fulani mwahi kusoma anasema hivi, maana mtu atashibishwa na nini? Maana mtu atashibishwa na nini? Atashibishwa na matunda ya kinywa chake.
Hiyo huyu ghafla anasema mtawatambua wao kwa matunda yao. Yaani vitu ambavyo anavizalisha vinaitwa matunda. Ukiangalia tu unajua huyu nabii huyu wa uongo. Huyu Yesu anazungumza ghafla, anazungumza habari ya nabii ambaye amevaa ngozi ya kondoo. Amevaa ngozi ya kondoo wakati ndani yake ni mbwa mwitu mkali. Mtamtambua kwa manini? Kwa matunda yake. Lakini matunda yanatokea wapi? Hebu endelea kusoma. Endelea kusoma.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Kaanza kuongelea matunda. Ghafla amekuja kwenye nini? Zabibu.
Au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
Kila mti, sikiliza. Kila mti Kila mti
mwema. mwema.
Kila mti mwema hufanya nini?
Huzaa matunda mazuri.
Huzaa matunda nini?
Na mti mwovu.
Mti mwovu.
Huzaa matunda mabaya.
Matunda mabaya. Hivi umeona? Unaona tunapoenda? Unaona tunapoenda? Kaongelea habari ya mjadhari na manabii wa uongo. Mtawatambua kwa matunda yao. Akasema mzabibu hawezi kuzaa nini? Mbaruti. Hivyo mti wowote ulio mwema utazaa matunda nini? Mti wowote ulio mwema utazaa nini? Mti wowote ulio mwema utazaa matunda gani? Mazuri. Na mti wowote ulio mwovu utazaa matunda gani? Mabaya. Ha. Mti. Anaongea nini? Huyu Yesu anajaribu kuongea lugha gani? Anatoka kwa manabii wa uongo, anasema mtawatambua kwa matunda yao. Ghafla anaongea habari ya matunda ya mti, mti utazaa matunda mazuri, mti utazaa matunda mabaya. Okay? Uwezi ukawa, kuna wakati anasema uwezi kuweka mahindi ukatoa maharage. Chochote utakachopanda ndio utakachofanya nini? Utakachovuna. Ukipanda zabibu utavuna nini? Zabibu. Kama unapanda kwa mfano, tunda baya kabisa. Nani anajua tunda baya kabisa? Yaani tunda lile ukila baya, tunda baya ile, yaani nalilaga tu lakini baya, tunda gani baya kabisa? Ha? Limao, si ndio? Yaani imagine sasa limao lizae tunda zuri kabisa ambalo mnalipenda, lipi? Nanasi, si ndio? Imagine sasa limao utegemee eti umepanda limao afu uende kuvuna nanasi. Inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu limao ni tunda baya. Ila lina uzuri wake, si ndio? Kwenye mambo fulani ya mboga liko vizuri, si ndio? Liko vizuri sana. Ila unapokuja kwenye swala la kula sasa, yani unasema ule sasa wakati wote ule kama machungwa. Nani anaweza kula malimao manne matano? Hakuna. By the time unamaliza kula malimao manne matano, eti haiwezekani. Upande embe dodo afu ukatafute embe ng'ongo, haiwezekani. Upande embe dodo afu ukatafute kigwade. Kigwade, haiwezekani upate kigwade. Lazima utapata kile ulichokipanda. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pastor Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Kwa hiyo Yesu anaongea habari ya miti. Anaongea habari ya miti. Afu anasema miti, kila mti una karakta yake, kila mti ulivyo ndio hivyo hivyo utakavyozaa. Ukiwa mti mwema utazaa matunda mema tu, kila utakuta hayo matunda ni mazuri, na ukiwa mti mwovu utazaa matunda mabaya tu, hakuna namna. Kwa hiyo unajua hapa inaniambia kwamba kila kitu Mungu alichofanya anaongea lugha. Kila kitu alichokifanya. Yaani haya maembe haya unaona tunaenda tunachuma tu maembe, lakini Mungu anaongea lugha yake pale. Afu mwingine unaenda kwenye mlimao. Kwa nini mlimao? Kwa nini utoe chungu? Kwa nini utoe chungu? Mungu anaongea lugha yake. Utafikiri labda anapenda sana sasa sisi tule mbuzi na limao. Ana shida ya sisi tule mbuzi na limao, ila ana shida ya sisi tuelewe tu anachokiongea. Sio kama mnaelewa anachosema. Tuelewe tu anachokielewa, anachokisema. Kwa hiyo hebu malizia, umefika mwisho.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa nini? Hawa manabii, halo? Hawa manabii ni watu, sawa? Hawa manabii ni nani? Ni watu. Lakini hawa manabii ambao ni watu ni miti. Ni nini? Ni miti. Lakini miti hii iko tofauti tofauti. Nabii mimi ni mti. Mimi ni nabii, ni mti. Wewe unaweza ukanijaji ukajua kabisa mimi mti gani. Na mwingine na mwingine wote ni miti. Kila mtu ukimwangalia jinsi utakavyokuwa unamsikia anavyoongea, jinsi anavyofanya, jinsi anavyoenenda katika mambo yake, unajua kabisa huu ni mti aina gani. Kwa hiyo anasema mtawatambua kutokana na matunda ya hiyo miti, kwa sababu kila mtu unayemuona ni mti. Kila nabii unayemuona ni mti, lakini wapo manabii wa uongo, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo unaanza kuona Mungu anazungumza nini kwenye bustani. Sijui kama umeshaanza kuona Mungu anazungumza nini kwenye bustani. Kwenye bustani Mungu anaongea habari ya miti, ila haongei habari ya miti. Ile ilikuwa ni lugha ameiweka kwa Musa ili ailete kwetu katika namna ya mafunuo hayo, lakini katika maana nyingine kabisa Mungu akachipusha, akaweka bustani, afu akachipusha kila aina ya miti katika ile bustani, na katikati ya ule mti akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, afu pengine akaweka katikati tena akaweka mti wa uzima. Lakini hapo umeshaanza kuona kwamba sio habari ya miti hapa. Sio habari ya miti hapa. Ni habari ya kina kitu kinaitwa personality. Personality Kiswahili niseme nini? Nini? Au personally. Au person. Person, si ndio? Mtu. Tunarudi pale pale kwa mtu. Kwa hiyo tunaongea habari, ninapoongea habari ya mti, automatically naongea habari ya mtu. Unaona kama zinafanana, eh? Mti, mtu. Kwa hiyo pale anaposema akachipusha, nisiende mbele ya somo langu. Ngoja niendelee tu kuwaelezea mpaka muelewe hichi, kwa sababu tungeweza tukawa tumemaliza tu hapa. Ila nataka wewe ukienda mahala uwe mwalimu wa hichi kitu. Nikikuacha hapa hauwezi kuwa mwalimu. Lazima nikupe inside ambazo mimi zilinileta hapa. Nikaona hichi kitu kumbe ni hivi, ni kweli kabisa. Tunasoma wakati fulani kwenye Zaburi. Hebu soma Zaburi moja moja.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ngoja subiri hapo kwanza. Heri, sikiliza neno alilosema. Heri. Heri nani? Heri mtu. Naomba uone inavyo connect. Heri, heri nani? Heri mtu. Kama nikisema heri mtu, wangapi wameona hiyo sign? Umeona nini? Ha? Heri mtu.
Heri mtu, lakini hapa kuna saini mbili nimeweka. Heri mtu na heri mti. Kwa nini? Endelea kusoma. Heri mtu.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosao,
Ya.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Hakuketi barazani pa wenye
Mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Aha. Aha.
Naye atakuwa kama mti.
Naye atakuwa kama naye atakuwa kama naye atakuwa kama mti.
Mti. Mti.
Mnaona saini yangu hii? Yaani mtu is equal to mtu, mtu is equal to mti. Vice versa is true. Kwa hiyo hawa wana heri, wanasema mtu yule asiyekaa barazani kwa wenye mizaa atakuwa ni mti. Mti uliofanya nini? Soma.
Mti uliopandwa
Ehe.
kando kando ya vijito vya maji.
Hello. Mnakumbuka hii darama yetu?
Mungu akafanya mto
Mnakumbuka hii ramani yetu? Anasema na Mungu akachipusha miti katika ile bustani. Sawa? Na alipomaliza kuchipusha miti katika ile bustani, na yule mtu akawa amewekwa mle ndani kwenye ile miti, lakini Mungu anajua kabisa ili mti uwe mti kabisa, ustawi, ukue, unahitaji nini? Unahitaji maji. Kwa hiyo akaweka nini? Akaweka nini? Mto. Soma sasa Zaburi.
kando kando ya vijito vya maji.
Soma tena, soma tena. Rudia, rudia. Yaani usisome kwa kukatiza katiza. Nikisema urudie maana yake anza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Aha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo ifanya nini?
impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ehe. Aha.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Kama mti ulio kwenye mto, kwenye vijito vya nini?
vya maji, vya maji,
Vijito vya maji. Mti uliopandwa pembeni ya vijito vya nini?
vya maji,
Vya maji. Nani huyo atakuwa mti uliopandwa pembeni ya vijito vya maji? Nani? Ni nani? Mtu. Mtu. Mtu asiyeenda barazani pa wenye nini? Mizaa. Mtu huyo atafananishwa na mti uliopandwa pembeni ya vijito vya nini?
vya maji.
Vya maji. Endelea kusoma.
Uzao matunda yake kwa majira yake,
Uzao matunda yake kwa majira yake. Ehe.
wala jani lake halitanyauka, halinyauki.
Halo. Wala jani lake halinyauki. Kwa nini jani lake halinyauki? Kwa sababu ya nini?
Vijito vya maji.
Kwa sababu ya vijito vya maji. Lakini huyu ni mtu. Halo. Lakini ni mti. Lakini ni mtu. Lakini ni mti, lakini ni mtu. Halo, tuko pamoja? Yaani mimi sijui, yani kama kuna mtu ata catch. Kama kuna mtu ata catch this time. Naongea na hata kwa kwenye television. Sema kama kuna mtu ata catch this time. Yaani anakwenda kuwa huu mti. Unaweza kuwa huu mti. Lakini kwa kujua kitu, kwa kutokukaa kwenye baraza la wenye mizaa. Unajua kuna watu wana mizaa. Kuna watu wana mizaa. Sasa usipokaa barazani na hao watu, utakuwa mti. Utakuwa mtu. Utakuwa mti ulio pembeni ya vijito vya maji, wala majani yake hayanyauki. Matunda yake yanazaliwa kwa nini? Kwa majira yake. Yaani ikifika wakati wa kutengeneza pesa, anatengeneza pesa. Ikifika wakati wa kutengeneza mahindi, anatengeneza mahindi.
Kwa nini? Kwa sababu yuko pembeni ya vijito vya maji. Hii naongea tu habari. Yaani Yesu anaongea huko, huku mtunza Zaburi naye anaongea huku. Wapo wengi wanaongea habari hizi za miti. Wengi wanaongea hizi habari za miti. Wanaongea habari za vijito. Anasema utajishibishwa na matunda ya kinywa chako. Mtu huyu atafananishwa na mti uliopandwa pembeni ya vijito vya maji, wala jani lake halitanyauka. Mtu ambaye ni mti. Hello? Hello? Sijui kama tuko pamoja. Naongea tu habari ya mwanzo. Naongea tu habari ya mwanzo. Mungu kaumba mbingu na nchi, katengeneza bustani, kachukua miti kaiweka pale. Akamchukua mtu akamweka pale. Tunatafuta hii miti ni kitu gani? Lakini mpaka sasa hivi tumeshagundua huu mti ni mtu na huu mtu ni mti. Tunachoendelea kufanya sasa hivi ni kuprove, ni kuthibitisha kwamba kweli kabisa miti ile ni watu na watu wale ni miti. Ndio tunachofanya sasa hivi. Sasa hivi nimeintroduce tu. Kuanzia kesho nataka to prove kwamba miti ile ni watu na watu wale ni miti. Na kwa nini ni hivyo? Manake ni nini? Hello? Mtaona kama tumeenda muda mfupi ila tumetembea saa nzima. Amen. Tusi compress sana hichi kitu. Nataka hapo tulipofikia kila mtu aende tu aendelee kujitafakari. Hata wewe ambaye uko kwenye television, nikutake tu kwamba hapa ulipofikia basi endelea kutafakari, endelea kusoma polepole hivi vitu ambavyo tumejifunza, mastari ambayo tumeisoma, ili kesho tutakapoendelea katika somo letu la habari ya miti na bustani uweze kuwa na sisi, utembee na sisi. Naamini kabisa hatutakuacha katika saa hii ya neema. Mungu amewabariki sana. Tukutane kesho.